Ya awali inafikishwa kwa watoto kwa njia ya michezo na vitendo mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama ni mwalimu wa elimu ya awali, kwanza hupaswi kuwa na aibu. Hapo ndio utatengeneza urafiki na wale watoto. Yaani huwezi ukawa unaenda pale umepiga suti yako wewe, usiniguse. Elimu ya awali lazima uwe rafiki na wale watoto na ushuke ufike kwenye level ya watoto, yaani wanakuona wewe ni rafiki yao, usiwatenge. Ndio maana hiki tunachokifanya hapa hatupotezi muda. Tunawapa stadi mbalimbali, nyimbo mbalimbali ili muweze kuwa karibu na watoto. Basi baada ya kutengeneza utayari huo kwa ajili ya uwasilishaji, karibu kundi namba 1.
Naamini wote kwenye kundi namba 1 mko tayari kuwasilisha, si ndio? Kwa naweza nikamchagua mtu yoyote vile, si ndio? Mimi leo nampendelea madam atuwasilishie. Karibu.
Sauti wakati unawasilisha.
Naomba wote tusikilizane ili tupate cha kuchangia kutokana na kazi yao.
Kundi namba 1 katika swali la kwanza ameuliza, je, unaelewa nini kuhusu dhana ya ukuaji wa mtoto? Unaelewa nini kuhusu dhana ya ukuaji wa mtoto? Katika kundi letu sisi tumeona uelewa wetu ni kwamba ukuaji wa mtoto ni mchakato ambao kila mtoto anaupitia tangu kutungwa kwa mimba, wakati wa mimba na baada ya kuzaliwa na kuendelea kuwa mtu mzima.